J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Leo ni Oktoba 9, 2023. Karibu sana kwenye meza ya magazeti. Naitwa Babu Ali, na pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na Patmos Secondary School ambao wanatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza msimu wa masomo 2024. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Leo kwenye meza ya magazeti tunaangaza vichwa vya habari vya magazeti husika hapa, ambapo Champion, Mwana Sport, Nipashe pamoja na gazeti Habari Leo, na magazeti mengi yakiandika habari kama kawaida. Simba na Dar es Salaam Young Africans, ushindi wa Simba Sports Club siku ya jana kurudi kileleni ndicho ambacho kinazungumza zaidi. Moja kwa moja bila kupoteza muda, gazeti Champion siku hii ya leo Jumatatu, michezo na burudani kutoka Global Publishers linasema kwamba kichwa cha habari kuhusu Simba Sports Club kikubwa kabisa kinasema bado hamjasema, bado hamjasema Simba yarudi kileleni jana, ambapo ilimchapa Singida Fountain Gate FC bao 2-1 pale kwenye uwanja wa CCM Liti Singida au Singidani. Tunaona picha kubwa kabisa ya Moses Phiri akipiga saluti bao lake la pili. Habari kamili kamata gazeti Champion siku hii ya leo Oktoba 9, 2023. Lakini habari kuhusu Dar es Salaam Young Africans inasema kwamba bosi kasema Yanga SC inacheza robo fainali. Bosi kasema Yanga SC inacheza robo fainali. Atamba wataishangaza Afrika. Atamba ataishangaza Afrika. Bosi gani huyo? Kamata gazeti Champion siku hii ya leo, jipatie habari kamili kiundani kabisa. Yanga bosi wao kusema kwamba wanacheza hatua ya robo fainali kwenye CAF Champions League. Feitoto amvaa striker Simba. Feitoto amvaa striker Simba. Brazil Simba SC Waarabu wanakufa. Brazil Simba SC anasema kwamba Waarabu wanakufa. Gazeti hilo Champion, kamata habari za Champion leo uweze kujipatia uondo wake kiundani zaidi Jumatatu ya leo. Nikimalizana na Champion, gazeti Mwanasport siku hii ya leo lina habari kuhusu Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club. Kichwa cha habari kikubwa kabisa kikionyesha Simba Sports Club habari yao. Pembeni hapa kwenye picha tunamuona Saido Ntibazonkiza, mshambuliaji hatari zaidi au mchezaji hatari zaidi kutokea pale Simba Sports Club, likisema kwamba mnahesabu lakini Saido Phiri waiua Singida, Simba yarudi kileleni kibabe. Saido Phiri waiua Singida Big Stars, Simba yarudi kileleni kibabe. Habari ambayo inapatikana kwenye gazeti Mwanasport siku hii ya leo, na msimamo pale unaonekana vile ambavyo ulivyo 2023-24. NBC Premier League, Simba akiwa ana alama 15, anafuata Azam akiwa ana alama 13, lakini pia tunamuona Dar es Salaam Young Africans ana alama 12, KMC ana alama 10, wanakuja Mashujaa ambao wana alama 8. Ndio msimamo vile ambavyo ulivyo. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, habari inasema Gamondi aficha faili la CAF. Gamondi aficha faili la CAF, aanza na Azam. Simba wa Algeria wamtimua 7. Simba wa Algeria wamtimua Sven. Okay, yule kocha ambaye alishawahi kuhudumu kwenye klabu ya Simba Sports Club atimuliwa kule kwenye klabu ya CR Belouizdad. CR Belouizdad wamemtimua yule kocha. Ndio kitu ambacho kinaandikwa hapa kwenye gazeti Mwanasport siku ya leo, wakijumlisha kwenye habari ya Dar es Salaam Young Africans. Gamondi aficha faili la CAF, aanza na Azam na Simba wa Algeria wamtimua Sven, kitu ambacho kinaandikwa siku hii ya leo. Lakini pia habari inaonyesha Mbeya City yagawa pointi, lakini Manchester United yazingua. Manchester United yazingua, kichwa cha habari kikubwa ambacho kinaonekana hapo kwa chini, habari ya kimataifa na habari za kimataifa. Mbali na hapo, kuna habari ya ligi kuu ya Zanzibar ikisema Jamhuri na New City Ni saa 10 na dakika 15 kesho siku ya Jumanne, ligi kuu ya Zanzibar. Gazeti Mwanaspoti lina habari kamili, lakini tukiachana na Mwanaspoti, gazeti Nipashe siku hii ya leo, kichwa cha habari kikubwa kuhusu Simba Sports Club, Simba yarejea kileleni ilipozoea, Simba yarejea kileleni ilipozoea, Saido Firi wafanya kweli, Kibu akizidi kung'ara huku ikiwa habari inaendelea. Gamondi azitaka pointi 3 Azam, Gamondi azitaka pointi 3 Azam. Ni gazeti ambalo Nipashe linaandika ukurasa wa nyuma siku hii ya leo. Gazeti Habari Leo, kunani Habari Leo? Habari Leo linasema kwamba Simba yarejea kileleni, Simba yarejea kileleni, habari inapatikana hapo ukurasa wa nyuma. Lakini Gamondi afurahia Yanga kurejea katika ushindi, Gamondi afurahia Yanga kurejea katika ushindi. Tanzanite yaichapa Djibouti 5-0, Tanzanite yaichapa Djibouti 5-0. Lakini pia habari ya kimataifa inasema Zuchu, inasema CR Belouizdad wamtimua kocha wa zamani wa Simba. CR Belouizdad wamtimua kocha wa zamani wa Simba. Zuchu ataja siri ya mafanikio yake. Zuchu ataja siri ya mafanikio yake. Kamata gazeti ya Habari Leo siku hii ya leo. Tunaona habari ya CR Belouizdad inatawala sana kwenye magazeti ya nyumbani kwa sababu hii timu inaenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans ambao kwenye kundi moja wako na Ahli, CR Belouizdad wako na Medeama kutokea pale nchini Ghana. Kwa hiyo huyu kocha alikuwa anaitambua vizuri Dar es Salaam Young Africans kwa sababu ameshawahi kuhudumu kwenye ligi yetu ya hapa Bongo, ligi bora namba 5 barani Afrika. Ndio maana magazeti mengi yanaandika siku hii ya leo. Leo nilikuwa na gazeti Champion, gazeti Mwanasport, gazeti Nipashe na gazeti Habari Leo. Kwa habari kamili kamata magazeti husika. Lakini sisi tunapewa udhamini mkubwa sana na Patmos Secondary School, shule ya bweni ambayo inapatikana mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza msimu wa masomo mwaka 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Shule ina mazingira mazuri kabisa ambayo yatamwezesha mwanafunzi kuweza kusoma katika hali tulivu, mabweni ya kisasa kabisa, mwanafunzi kuweza kupata mahali pazuri pa kupumzika. Mbali na hapo, vyakula vinapatikana shuleni kwa wanafunzi pia wa kutwa, usafiri unapatikana kwa wanafunzi ambao watajiunga na kidato cha kwanza kwa ajili ya msimu wa masomo 2024. Wanapata ofa babu kubwa ya kusoma masomo ya Preform 1 bure kabisa, pia kupewa masomo ya ziada ili kuweza kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kufahamu vitu mbalimbali katika maisha halisi ya kawaida. Na yule ambaye anamaliza form 4 basi anapata uwezo wa kuweza kujiajiri hapo baadaye, kwa sababu kuna taaluma ya ziada ambayo inatolewa hapo shuleni. Michepuo ya science, biashara na sanaa ndio ambayo wanaitoa pale shuleni Patmos Secondary School, na ina ufaulu mzuri kila mwaka, inatoa wanafunzi bora kabisa na wanapata matokeo mazuri wote kwenda kidato cha 5 kwa msimu husika ambao wanafunzi wanatoka shuleni hapo. Watembelee kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la Patmos Secondary School, lakini pia kupitia website ni www.patmos.sc.tz. Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma Preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.